Zilianza kama tetesi tu kwamba inawezekana klabu ya Young Africans wakamchukua Jonathan Sowah mwishoni mwa msimu, yani 2024 2025 ambao karibia wanatamatika, na ikasemekana kwamba kupelekwa kwa klabu ya Singida Black Stars ili tu aweze kuizoea ligi na kuzoea mazingira ya hapa nchini Tanzania. So baada ya hapo basi klabu ya Young Africans huenda wangemsaini mchezaji huyo na kuwa mali yao baada ya kama ataonyesha kiwango kikubwa. Sasa taarifa tu ikufikia kwamba Jonathan Sowah sio mtu wa mchezo mchezo, kama na jambo lake hivi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kupitia page ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliweka wafungaji bora ambao wanaongoza katika ligi hiyo. Wa kwanza ni Ahoua, Clement Mzize, Prince Dube, Leonel Ateba wote na magoli 13. Ahoua na goli 16. Lakini wakamtaja Steven Mukwala ana goli 12 na Jonathan Sowah ana goli 12. Kumbuka kuwa Jonathan Sowah aliingia dirisha dogo la usajili. Sasa taarifa zinaenea kwamba klabu ya Young Africans wamepeleka ofa kunako klabu ya Singida Black Stars ili waweze kumsajili mchezaji huyo. Na mwanzoni zilianza kama tetesi tu kwamba klabu ya Young Africans wapo katika mazungumzo ya mwisho na mshambuliaji wa Singida Black Stars Jonathan Sowah. Chanzo kutoka ndani ya Singida Black Stars kilieleza kwamba mazungumzo yamefikia pazuri kati ya mchezaji na uongozi wa klabu ya Young Africans. Sasa taarifa za kuaminika pia ni kwamba tayari Jonathan Sowah kameshamwaga wino katika klabu ya Young Africans na amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia timu hiyo. Vipi? Unamwona winga ni Pacome Zouzoua, winga Clement Mzize, lakini pale katikati Jonathan Sowah akisaidiana na Prince Mpumelelo Dube. Vipi, unaiona Young Africans ya msimu ujao itakuwa ni tishio au ni aje ni aje?